Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yote ndo ametuwezesha hapa, lakini pia niwashukuru viongozi wangu wa FIFA kwa kuweza kushirikiana na mimi kuiona Tanzania kwamba ni sehemu mwafaka ya kuweza kufanyia semina zao kama hizi. Hii ni semina ya ma technical director, hasa wengi wao wapya ambao wameajiriwa na mataifa mbalimbali, mashirikisho mbalimbali Afrika. Lakini pia leo imeanza nyingine tena ya makatibu wakuu, ma general secretaries wako hapa. Hii ni heshima ambayo tunapewa Tanzania. Ujue kawaida wale watu, kuna methali ya Kiswahili inasema kwamba hatuheshimiani wenyewe. Hatuheshimiani wenyewe, lakini sisi duniani tunaheshimika. Na ndio maana wameona ni jambo jema tena kuja hapa. Nadhani hili ni jambo wenyewe natakiwa mlitafsiri muone kwa nini wamekuja hapa. Ni Afrika nzima iko hapa. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi tunashukuru, lakini nishukuru tu kwamba tumeweka mazingira mazuri sisi kama shirikisho, lakini pia na wizara yetu ya michezo, kwa maana nikizungumza wizara ya michezo kwamba ni serikali. Sisi serikali yetu imekuwa inashirikiana na sisi na ni mfano mzuri katika Afrika kwamba serikali inashirikiana na federation. Lakini mjue kushirikiana ndio kuna kusababisha pia tufanye vizuri. Naona timu zetu zinafanya vizuri, tunaongoza, haijawahi tokea. Kwa hiyo sisi mahusiano mema na ambayo yanasababisha kuwa na mazingira mazuri ya kuweza kufanya shughuli za mpira, kuandaa timu zote zetu hizi. Lakini pia sasa hivi CHAN iko Afrika Mashariki, CHAN iko kwenye ukanda wa CECAFA. Leo ukiangalia log, na maana table zile za magrupu yote manne, nchi za CECAFA ndio zinaongoza. Na sio kwamba tunaongoza kwa sababu sisi tunawahost, kwamba kwa sababu Kenya wanacheza kwao, Tanzania wanacheza kwao, Uganda wanacheza kwao, Sudani hawachezi kwao, wamecheza Zanzibar, lakini bado mmeona wanaongoza. Lakini ni jambo ambalo watu hawafahamu. CECAFA tumekuwa na mashindano mengi sana. Ingawa watu bado wanafikiria kwa sababu watu wakiona ile senior challenge haichezwi na Kagame haichezwi ndio vigezo yao, na wanawachanganya nyinyi generation mpya ambao hamkuona challenge wala hamkuona hizo Kagame za zamani. Kwa hiyo nyinyi wanawachanganya tu sana. Mtu anasema nataka Taifa Cup, ukimuuliza Taifa Cup mara ya mwisho limechezwa lini hajui. Lakini kwamba sasa hivi sisi katika zoni yetu tunafanya mashindano mengi ya vijana, na ukiangalia timu nyingi ambazo zinacheza vijana wengi ambao wameshiriki kwa mashindano yetu ndio wameweza. Kwa hiyo sisi sasa hivi dunia inatuangalia kwa namna nyingine, inatuangalia kwa zoni yetu, lakini pia inatuangalia kama Tanzania. Nadhani nimeona juzi tumefanya draw pale, haijawahi kufanyika draw hapa ya Afrika, ilikuwa inafanyika Cairo au sehemu nyingine Afrika Kusini au wapi, lakini imefanyika hapa. Kwa hiyo yote hiyo ni kuona kwamba Tanzania tunaweza kufanya. Kwa hiyo sisi wenyewe tuheshimiane, tujisifu kwa kuwa Watanzania, tujisifu kwa kuweza kupata hizo nafasi. Nyinyi ndio mnaotakiwa sasa muwe mabalozi wazuri wa haya ambayo yanafanyika.
Umegusia kuhusu CHAN, lakini ukiangalia mashabiki wamekuwa wakijitokeza kwa uchache hususan kwenye michezo ambayo haihusishi timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars. Una kipi cha kuwaambia mashabiki wa Tanzania kuhusiana na CHAN